Mimi naitwa Evalina Paulo, ni mkulima wa Mamire, jasiriamali.
Umemsikiza Bi Asia Bura hapa kazungumza shughuli ambayo alikuwa anafanya kabla enzi hizo. Wewe ulikuwa huko?
Nilikuwepo. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa akina mama wa mila. Kwa hiyo kuna kipindi
Wewe ulikuwa mwenyekiti kiongozi. Kwa hiyo shughuli zote zinazofanyika lazima zipitie kwa mwenyekiti.
Kwa hiyo tunafanya pamoja, ila ni kwa siri. Tunakalisha kikao, mimi nikiwa mwenyekiti tutaita, yani wanaotaka kufanya hiyo shughuli lazima wapitie kwangu, ndipo mimi nimpeleke kwa mkunga.
Ni mila gani?
Sisi ni wa Iraki.
Kwa hiyo ina maana ngariba ama wanaitwa ngariba eh?
Ngariba.
Akitaka kufanya shughuli zake lazima mwenyekiti ajue kwamba leo kuna kwenye boma fulani kuna shughuli zinaenda kufanyika.
Ndio.
Na wewe unapitisha sasa.
Napitisha.
Ulikuwa unaweza ukakataa kwamba acheni msifanye kwenye boma.
Unaweza kukataa kutokana na kipindi. Sisi tunategemea kipindi shule ikifungwa mwezi wa 6 au mwezi wa 12. Ukifanya kabla ya hapo, watoto wako shule, lazima mtagundulika, mbona mwanafunzi huyu hakufika shuleni? Kwa hiyo kuna vipindi unaviruhusu kwamba kipindi fulani wanafanya hii jambo, kipindi fulani hawafanyi.
Na mnaangalia likizo ndefu au fupi?
Ndefu.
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 Kwa hiyo inakuwa kwa mfano sasa hivi tuko likizo mwezi huu hapa wa 6 mpaka wa 7 watoto wanarudi shuleni. Ina maana hichi kipindi mnakitumia sasa.
Wanarudi shuleni. Tunakitumia ili wawe wamepona, wanarudi shuleni wakiwa na afya zao. Lakini tumeona ina athari nyingi hata wakati wa kujifungua. Watoto wanao hao asilimia kubwa wanaopata changamoto ya kujifungua nyumbani inawaletea madhara. Tukapata elimu hiyo, ndio maana na sasa na mimi pia nimekataza hiyo jambo nikiwa kama mwenyekiti isifanyike kwa sababu watoto wengi wanapata madhara.
Hivi mpaka leo ni mwenyekiti kumbe?
Mpaka leo ni mwenye nimestaafu kwa sababu kazi hiyo si imeisha.
Okay. Aha. Kwa hiyo umeachana na hizo mila kabisa potofu.
Umeachana kwa sababu nimeachana kabisa kwa sababu tumeshaelimika. Tunapitia semina mbalimbali kama mwenzangu alivyoeleza kwamba mashuleni tunaenda, kwa hiyo tumeshaelimishwa. Kwa hiyo na sisi sasa tuwakija hatutakubali. Na tunakataa kabisa, sisi hatufanyi hiyo kazi.
Nyie baada ya kuacha kuna watu waliwasumbua sasa, mwenyekiti, kwa nini sasa mnaacha hivi, mnaacha mabinti zetu amwakeketi? Kuna watu waliowako walalamikia?
Walishawahi kutulalamikia lakini tuliwakatalia.
Mnawaambiaje sasa?
Hii kitu hairuhusiwi kwa sababu inaleta madhara kwenye afya ya wanadamu, watoto haswa haswa kabisa wanaojifungua nyumbani wanapata shida sana.
Kwa hiyo ni mmeacha baada ya kuona madhara, si kwa sababu ya sheria.
Madhara na sheria.
Na sheria pia.
Na sheria pia.
Unawaambia nini sasa wale ambao mpaka sasa hivi bado wanawaza huko huko kwamba mtoto lazima akeketwe?
Ninawaambia kwamba sasa hivi kwa sababu hii dunia ni ya utandawazi, hauturuhusiwi kufanya hiyo jambo kwa sababu hakuna siri kwenye dunia hii ya leo. Lazima utafanya, lakini utandawazi itakukamata. Kwa hiyo tuwaepukane na hiyo shughuli kwa sababu haina maana wala haina faida kwenye mwili wa binadamu. Kwanza ni uonevu, isitoshe tunawagandamiza, yani ni uonevu mbaya kabisa.
Yaani mtu binti anakuwa mkubwa anajikuta anajiona kwamba ndo kawaida yangu, kumbe kuna jambo aliko sawa.
Kumbe kuna jambo imeshafanyika ambaye sio sawa. Lakini ni unyanyasaji pia, tunawanyanyasa. Ndio maana tumeamua kuwashauri hivyo pia waache hiyo jambo.